What's up, man?
Mambo vipi?
Good mwanangu.
Kama kawaida.
Ah, hey, Digi tunaona na MSN. Man, MSN bana walikuwa na podcast The Big Convo. Jamaa sijui amefulia, sijui sielewi kudadeki hawaniiti mwanangu. Sijui niliwamaliza mitonyo yote.
Hawatokei.
Hawanipi kazi.
Tawauliza vipi tena? Kuna shida gani?
Wazee MSN walikuwa na Big Convo.
Hmm? Watarudi lakini za ndani hizo watarudi.
What? Sasa nani kwamba atarudi?
Wanaweka mambo sawa.
Yeah, safi sana. Anyway, mimi nimekuwa nikicheck nikitembelea kuhusiana na nimekuwa nikiona hii content za MSN wako kwenye sports, man, which is good, man. Sounds congratulations you guys. And nafahamu kwamba tulivyoanza, tulikuwa tunaanza MSN tulikuwa chini sana, hata followers nini na nini ulikuwa chini, ufuatiliaji ulikuwa chini, man. Yeah, ameanza baby mdogo and now yeah, wako na 10,000, wana familia 11,000, 12,000 napitia.
Karibu.
Shout out to A Digital, Bwana Eliasi, mzee wa News Beast,
Ah. King Kali, mnyama mkali, hivi ndivyo.
Kalidushi. Kuna nini mzee?
Bwana. Kuna msanii mmoja akatoa ngoma kwa kuchana.
Kwanza achana kuongelea na wasanii, nataka niwape content. Kwa situation hii ambayo inaenda hii, wasanii wana miezi miwili mitatu hawatatengeneza hela kutoka kwa mafans. Ushanielewa? Wasanii hawawezi kutengeneza pesa kutoka kwa mafans kwa sababu ya situation ambayo ipo.
Kwa fans.
Ilikuwa inatakiwa labda inatakiwa sasa wasanii wafanye kitu, wafanye namna warudishe trust kwa mafans. Wasanii wote wana timu zao, wana mameo, wana managers wao, wana timu zao, lakini wanajua nini kitu gani cha kufanya. Kuna wasanii wameachia nyimbo hapa katikati alafu
Na sijaenda.
hasijaenda. Wengine wamepiga hadi vibao kata afu viuno vyao vigumu, afu event zao hazijaenda.
Ah ah.
Wengine wamepiga hadi yale mayachi birthday party nini na nini afu hasijaenda. So kama uko kuna industry entertainment utaona kabisa kwamba kwa sasa kwamba kuna industry entertainment ama entertainment so hitaji la watu, ni luxury tu, yani sio kwamba kuna zile basic needs kwamba watu wanahitaji entertainment, hakuna, hawazingatii tena, labda entertainment moja tu,
Hawazingatii tena. Hivi.
huyo mtoto labda hivyo.
Lakini viwanja sio naenda kwa Magoma anasikika.
No, yeah, hata magoma anasikika, lakini yani hivyo watu wasanii hawawezi kutengeneza pesa for now kwa hii current situation, so lakini sio wanahitaji kufanya kitu, wanahitaji kufanya kitu, naishia hapo. Wanahitaji kufanya kitu, wajiongeze wasanii, timu zao zijiongeze, zione namna gani zinarudisha trust kwa mashabiki na vitu kama hivyo, so na vitu kama hivyo.
Bwana, unahusikaje kuinajisi game ya Dodoma? Inasemekana unahusika kuinajisi game ya Dodoma.
Haijai kuwa sisi, labda nikwambie kitu kimoja hivi. This is Mother Nelly B and DJ Masu. Umeelewa? Tulikuja kubadilisha hapa game ya Dodoma wakati tumefika AFM. Watu wakaanza kutoa ngoma zenye quality, production kubwa, mixing heavy, kila kitu. Wasanii wakabadilisha hadi namna ya utengenezaji mziki. Umeelewa? Watu hatutaki kujipakulia unyama hapa, au sio? Unamwona DJ Masu yule? Au sio? This is Nelly B, right? Show the finest and AFM. Tulibadilisha sound ya Dodoma. Sitaki kuweka kuwa proud hapa. I'm telling you. Lakini nafikiri siku tukifa watatuongelea hivyo. Ila siku zingine wao wanatuongelea kawaida. Tulianza kukataa ngoma mbovu zenye mixing mbovu. Lakini sasa hivi angalia Dodoma, producers, shout out to all producers and shout out to all mixing and mastering wote wanaofanya hivyo kazi. Dodoma imechange. Okay, na naheshimu sana kwamba Dodoma pia ni sehemu ambapo watu wana talent kubwa sana. I'm telling you. Lakini kidogo kidogo kuna wasanii wengine mieyusho. Ushanielewa? Na mieyusho hata kuja kwa mastaa siku moja. Hata kuja kutoboa hata siku moja. I'm telling you. Lakini so mimi sitaki kuweka huu binafsi huu. Umeelewa? Yeah, sisi tulikuja kushape the game, tulikuja kushape the industry. Umeelewa? Yeah, lakini wakatuona kama si mawaki hivi. Hey, bro, usipomwongelea DJ Maso ama ukamwongelea na LB utamwongelea nani Dodoma baba? Maso ametoka Dar huko kaja Dodoma. Mimi nimetoka nyanda za juu kusini huko, nimekuja hapa Mbeya, Iringa, nimefanya kazi Iringa pale. Uliza ta Iringa nilibadilisha mziki. The time when then nime move on kutoka Iringa pale nimekuja Iringa hakuna tena.
Wame shut down.
Hata watu walikuwa wanafanya kazi, man. So I'm not too proud, but that is what it is. And we shaped the industry of Dodoma and here we go, man. Sasa nataka nikwambie. Umeelewa? Achana na wasanii wenu hawa, ama na wadau wenu wa burudani hawa. I got a record label also. Nafikiri siku moja niliongea kwenye Big Convo, right? Never. Ushaona kuna mtu mimi nimepeleka ngoma BET. Mimi nimepeleka msanii anapiga ngoma zinapigwa BET. Mimi nimepeleka msanii zinapigwa Trace hadi today. Nimepeleka msanii amekuwa nominated TMA, Zikomo Awards and whatever whatever. Brother, I changed the sound. Shout out to eTune, shout out to Chains, and shout out to Papa, and shout out to, oh man, hawa jamaa wa producer eTunes, Papa, Chains, habari nyingine, V50, my young brother, habari nyingine mzee. We paved the Generation Z and Generation Z and millennia, tukamit, tukatengeneza sound ikabadilika hapa. Sasa unataka kuniambia nini, brother? Game ya Dodoma, and of course game ya Dodoma imekufa.
Si nyie ndo mliua.
Industry entertainment imekufa.
Nyie ndo mliua.
No, mimi siwezi kuua, brother. Si wapo wengine wafanye kazi. Mimi nimezeeka.
Ah ah.
Si wapo wengine wafanye kazi. Na ukiona leo labda mimi nikatoka kwenye radio, Masu kashaondoka kwenye radio, Ngela akaondoka kwenye radio, watu wamekufa, industry imekufa, hakuna mtu ambaye atanania ataendelea kunini. Ushaelewa? Yeah, but shout out to everybody ambaye amesupport, amepave the industry and amepave the Dodoma industry na vitu kama hivyo. Ila kuna wanetu walikimbia. Kuna wanetu walikimbia wakatuacha hapa. Moni akaenda da. Shout out to Moni by the way, kwa sababu alienda kutafuta hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Frank Music, yule alikuwa manager, alikimbia naye akaenda da, si tukabaki tukakomaa. Alafu tutasikia naye Frank. Alafu Frank utasikiaga naye, oh, Dodoma imekufa, imekufa sijui nini nini. Imekufa wapi wakati wewe ulitukimbia? Akaacha vijana bilioni pale wanahangaika saa hizi. Robi Mgana naye meneja sasa sielewi. Ingawa na mimi mwenyewe pia lebo yangu imekufa sijui imefanya nini. Stay tuned, tarehe 12 new music out.
Ah ah.
Tarehe 12 muziki mpya unatoka and new talents.
Kwa lebo yako. Kwa lebo yako.
Single up for life, baby.
Ah.
The cars for life, baby.
Sawa.
Yeah, what is?
Poa bwana. Haina noma, mimi naondoka.
Yeah, sawa.